Yeye aliamua kutoka na hii maono, at least wananchi wasaidike.
Jamii zinazoishi bonde la Ufa zimetakiwa kuendelea kukumbatia utumiaji wa maziwa asili maarufu mursik. Mkurugenzi wa kampuni ya Harriet Botanicals Chebet Ngok amesema wafugaji ambao wana ng'ombe wa maziwa wanaweza kuzalisha maziwa ya kienyeji ambayo yana dawa za asili ili kujiongezea thamani.
So at Harriet's Botanicals, we're very interested in the culture of mursik, especially in its current form, because it's a probiotic. It is very good for cardiovascular health. It lowers cholesterol in the body, and at the same time, it gives you all that good bacteria for your guts. We're very interested in finding out if you can use other trees, not just Senetwit or the African senna, to prepare mursik. That way, the pantheon of traditional medicine will be able to be incorporated into mursik. You can have all the different trees in their different form, giving you all their various benefits in this drink. That way, we can do more value addition, put it on shelves in the supermarket, and let more people experience the benefits of mursik.
Tunatumia itet kwa kuweka ndani ya sotet ama kuosha kuweka na makaa, kwa sababu kuna magonjwa mingi sana imepatikana siku hizi. So kama gonjwa kama ulcers, hataki vitu kama maziwa yenye haijawekwa makaa ama itet ama nesek. So hiyo inasaidia hasa sana sana. Saa zingine ukipata watu wenye mama wanakunywa pombe wanalewa, wanataka sasa mursik sana sana wanakunywa kwa sababu wanasaidia kwa upande wa kuneutralize hiyo pombe ndani ya mwili.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri, lakini usiende mbali. Baada ya pumziko fupi, kwenye awamu ya pili nitakuwa na taarifa zaidi, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya mashindano ya kitaifa ya muziki ambayo mwaka huu yataandaliwa katika kaunti ya Nyeri.